Mungu amemwandaa huyu kukuinua. Mungu amemwandaa huyu kukuinua. Meseji yangu sio kubwa, ni ndogo hivyo tu. Kila mtu kuja majira anahitaji kuvushwa. Kila mtu kuna majira ambayo huja anahitaji kuvushwa. Na sio tu kuvushwa tu, anahitaji kuvushwa salama. Ni hivi, kuna wakati unapitia maumivu makali sana ambayo watu wengi hawatayajua au watayapuzilia. Itakuwa kama hakuna mtu aliyejali. Kwenye kipindi hiki kuna mtu huwa anaandaliwa akuvushe. Kuna mtu tu Mungu amemwandaa kwa sababu akuvushe. Si unajua kuna watu walipitia kipindi ambacho hawakuwa na kazi wala pesa, lakini walikuwa hawana kazi, hawana pesa, lakini hawana njaa. Kuna mtu alijua kuwa huyo ndio mtu ambaye katika hali hiyo. Wengine za kuwa ni matozo ama kodi. Kuna mtu ambaye wakati wengine wanakukataa, huyo mtu za kutisha kutokana na changamoto za kimahusiano ambazo alizipitia. Akatokea mtu mmoja akawapatia ushauri, wakavuka salama. Kuna watu kupata. Kuna mtu akajitolea akasema mimi nitakuwa sponsor, nitasimama kwa hilo. Nimeshakutana na mtu ambaye alikuwa anaugua na ana madeni na akainuka mtu wa kusimama naye hadi akavuka salama na kuinuka tena. Hata wewe kwa chochote unachopitia leo, usihitimishe kuwa hakuna mtu ambaye atasimama na wewe kwenye hiyo changamoto ambayo na huyu ambaye atanivusha yuko wapi? Yupo atakayekuvusha. Mungu amemwandaa kwa sababu yako. Endelea, atakuinulia mtu wa kusimama na kukuvusha salama. Ila kumbuka, hao nao ni binadamu, watakukosea wakati mwingine. Pamoja na yote, usije kusahau wema wao kwenye maisha yako. Na hiyo ndio chuma unaochuma. Na hiyo ndio chuma unaochuma.